Nikupeleke sasa katika msitu wa Shakahola, na katika pitapita zetu ndani ya msitu huo wa Shakahola, runinga NTV imefanikiwa kukutana na mchungaji wa mifugo Yusuf Abdi, kijana aliyefunguka na kutuelezea namna alivyokumbana na taswira waliokuwa kwenye mfungo wa mauti wa kanisa la Paul Mackenzie na jinsi alivyoweza kuwasaidia. Huyu hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na uketo wa taarifa hii.
Ndani ya msitu ulio na hofu ya mauti, mandhari yake yakipambwa makaburi wazi na milolongo ya wafu, tunakutana na kijana Yusuf Abdi. Yusuf ni mmoja wanaoendesha shughuli zao za ulishaji mbuzi na ng'ombe katika pori hili. Katika mahojiano yetu naye, Yusuf anatusimulia jinsi alivyokumbana na waathiriwa wa mfungo huo. Baadhi walikuwa katika hali mahututi.
Mama Kensi wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni wamefungwa kamba, ile jamaa yuko hapo kama sijui nakufa kama
Usamaria aliyokuwa nao Yusuf kwa wakati huo ilikuwa ni kukama maziwa kutoka kwa mbuzi wake kisha kumnywesha mtu aliyekuwa amefungwa kwa kamba.
wanasaidia maziwa kukunywa, kama kabati ya maziwa ni maji ni chai, alafu mimi nimeendelea nimetembea mbuzi,
Yusuf anaonekana ni mtu aliyepambana na nyika machoni mwake. Anasema katika udadisi wake walikuwa ni watu waliodhoofika kiafya si haba, wengine walishindwa hata kusema, wakisalia tu kutumia ishara pekee.
mimi naenda tu, anasema hivi niongea kidogo kidogo, umeongea basi mimi ameenda leo kuambia, sema mkono naona hivyo Mungu sana msaidia, yani kama hajaongea si ongea sana, lakini unasaidia sema sawa, ni anaongea mkono sana.
Mliongea na yeye? Sasa yeye alikuambiaje? Wewe alifanya tu mkono hivi.
Eneo hili sasa likibakia eneo la uhalifu wa mauaji halaiki, operesheni ya ufukuzi na kuwaokoa walionaswa na mfungo wa Mackenzie ikisitishwa kwa muda ili upasuaji wa miili ya awamu wa pili kuanza Jumatano wiki ijayo. Hemed Abdallah, NTV, kaunti ya Kilifi, Shakahola.